Naitwa Adrian Kimario, ni meneja wa kiwanda cha maziwa Kondiki. Kama mlivyosikia hapo awali kwamba hiki kiwanda kilianza muda mrefu, na hiki kiwanda lengo lake kubwa ni kuwawezesha wafugaji katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Kwa kuanza na eneo la Mwika ambapo ndipo kiwanda kilipo. Lakini hivi sasa tunakusanya maziwa kutoka hata maeneo mengine. Kwa hiyo lengo hasa la hiki kiwanda ni kuwawezesha wafugaji wadogo wadogo waweze kupata soko la kudumu la maziwa yao. Lakini zaidi sana vile vile ni kuinua zile kaya masikini kuweza kujipatia kipato. Hivi sasa tuna wakulima zaidi ya 1000 ambao wanaleta maziwa kiwandani kila siku. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna impact kubwa, kiwanda kinaleta impact kwa kiuchumi kwa watu walio wengi. Na mbali ya kuwawezesha familia za wafugaji, lakini pia tumewezesha ajira katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano kiwandani hapa kuna vijana wanafanya kazi, lakini vile vile ukiangalia maeneo ya kwenye masoko kuna vijana wanafanya kazi, wananunua bidhaa, wanauza, wanajipatia kipato vile vile. Na kwa ujumla hiki kiwanda tunatarajia kwamba kinaenda kikikua kwa mwelekeo mzuri, na tunatarajia kwamba watu wengi zaidi wataweza kunufaika kutokana na hili. Tumeanza kwa eneo la Mwika, lakini pengine mwakani tutaanza upande wa Rombo kukusanya maziwa. Kwa hiyo tunaweza tukafikia kaya nyingi zaidi katika ukusanyaji wa yale maziwa.
Kwa majina naitwa Jerome Kimaro, niko katika kiwanda cha maziwa Kondiki nikiwa kama supervisor. Kiwanda cha maziwa Kondiki tunapokea maziwa kutoka kwa wakulima zaidi ya lita 4,000 kwa siku. Na yale maziwa tunayapima ubora. Tukishapata kupima ubora yale maziwa tunayaweka kwenye mtambo, tunatengeneza product mbalimbali. Na maziwa yakiwa hayana ubora wa kutosha tunayarudisha kwa mkulima. Tunapima uzito wa maziwa, tunapima density ambayo ni uzito wa maziwa, tunaangalia resazurin kuangalia bacteria load ya maziwa, tunaangalia fat content ya maziwa ikoje, tunaangalia na protini na vitu kama hivyo. Tuna wataalamu ambao ni ma QA ambao wana verify kwamba maziwa yako sahihi kwa ajili ya kwenda kwenye mtambo kuzalishwa product mbalimbali. Malengo ya kiwanda kama kiwanda tunategemea kama sasa hivi tulivyosema kwamba tumeanza kupokea lita 50 mwaka 2005 na kwa sasa hivi tunapokea lita 3,000 mpaka 4,000 kwa siku. Na malengo yetu tunataka kwamba maziwa moja kwa moja tuyatengeneze yaende kwa mlaji moja kwa moja. Kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia kwa Tanzania unywaji wa maziwa hasa kwa wanafunzi mashuleni, hata kwenye familia, wakati wanapata chakula chao cha jioni au cha mchana huko duni sana. Kwa hiyo tungeshauri hata serikali wakaweza kutupromote kwamba unywaji wa maziwa uwe ni upewe kipaumbele. Tofauti na maeneo mengine, kama ukienda maeneo kama Kenya unakuta watu wako baa wanakunywa maziwa. Ila kwenye mazingira yetu huku unakuta watu wanakunywa pombe badala ya kunywa maziwa. Na maziwa ni afya kwa binadamu.